Tueleze majina yako na ushindi wa leo umeupokeaje?
Mshindi wa leo nimepokea vizuri, naitwa Twiga Mnyama.
Bana, mzunguko wa kwanza kama mlikuwa mna hofu vile Ihefu, lakini mzunguko huu mnajinasibu, mnatamba. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kujiamini na mazoezi, na hata hivyo timu itaendelea kupiga mazoezi vizuri, kila atakaye kuja atafungwa.
Wana Mbarali wanasema atakaye kanyaga ardhi hii ni halali yake. Unasemaje?
Hii ndio ardhi ya Mbogo Maji, ukifika pale lazima ufe tu. Hapa lazima ufe. Hii ndio ardhi ya Mbogo Maji, lazima ufe.
Naitwa Fidelis Madiwa.
Bana, matokeo umeyapokeaje na mchezo kwa ujumla umeuonaje siku ya leo?
Mchezo kwa ujumla ulikuwa mzuri kwa baina ya timu zote mbili, na sisi kama wanambalali EF tumepokea ushindi vizuri kabisa kwa shangwe na vigelegele, kwa sababu pointi tatu muhimu Azam wameziacha nyumbani. Tuko nafasi ya 6 sasa hizi, tunamsubiria Simba hapa nyumbani, hapa hatoki mtu.
Ile hofu mliokuwa nayo mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hamna tena hiyo hofu?
Hofu sasa haipo kwa sababu timu iko vizuri. Mwanzo usajili tulisajili wachezaji wazuri, combination ya mwalimu na Kanika haikuwa sawa kwa awamu hii. Sasa timu iko vizuri.
Ilikuwa nzuri, of course tumecheza vizuri. Sisi kama mashabiki tumeridhika. Na unapoangalia EF tuna kikosi kizuri kipana, kiko vizuri, tumeridhika.
Mzunguko wa kwanza ilikuwa tia maji tia maji, hofu ilitawala. Unataka kuniambia hiyo hofu kwa sasa haipo tena?
Hatuna hofu. Ukiangalia hivi hata kwenye msimamo tumepanda kidogo. Kwa maana yake hapo hata msimu ujao tunaendelea na ligi. Na tukifanya vizuri tunaweza tukaingia hata top 4 kabisa.
Wana Mbarali mnasema atakaye kuja Mbarali aje. Inaweza kuwa ni salamu tosha.
Kabisa. Kabisa. Yaani hiyo ndio salamu yetu sisi. Yaani baada hapo bado Simba tu. Akija Simba hapa naye tunampelekea salamu yetu. Hivyo. Tuna mambo mengi.
Yogeso Kayombo, natokea Igawa. Kwa kweli ushindi huu wa leo nimefurahi sana. Mimi binafsi nasema kwamba atakayekuja hapa Highland Estate hawezi kutoka na pointi hata moja, kwa sababu si ndo kwanza gari limewaka. Kwa hiyo atakayekuja hapa tunahakikisha tunamchinja kivyo vyote vile. Acheze mpira, asicheze mpira, pointi tatu hapa lazima zibaki. Ndio hivyo.
Na umeyapokeaje matokeo ya mchezo leo?
Mimi naitwa Dadi Karimu Baharamu. Matokeo ya leo kwa kweli nimeyapenda sana na nilitarajia yatakuwa hivi.
Nini ambacho kilikupa jeuri na kusema kwamba unataraji matokeo ya siku ya leo yangekuwa hivi kama yalivyo?
Simeona watoto wenyewe wanavyomwaga maji uwanjani, wanavyopiga pasi huku na huku. Sio wamekuja kivingine tena. Ihefu hii sio ile ya zamani bwana. Ihefu hii nkali, kila anayekuja machinjioni hapa.
Ushindi wa leo inaweza ikawa ni salamu tosha kwa atakaye kanyaga ardhi hii.
Hapa kila anayekuja kaja kibla bwana, anaelekea kibla kuchinjwa tu. Ihefu hii sio ya zamani bwana. Na wewe unaikumbuka bwana mtangazaji, unaikumbuka ulipoanza nayo na ulipoishia nayo, umeionaje na wewe vile? Hapa watu wote wana furaha hapa, wanaiona Ihefu ndio hivyo, imekuja kivingine.
Shukrani sana.
Asante sana.